Bana, hapa ni Kumasi kwa maana ya nchi ya Ghana. Masaa machache kutoka hivi sasa tunasubiri mbungi kwenda kurindima katika dimba la Baba Yara Stadium. Umebahatika kufika hapa, tungependa kufahamu kwa majina yako na ni lipi hasa limekutoa Tanzania kukuleta hapa nchini Ghana.
Kwa majina anaitwa Mo Kabwe, mwenyekiti wa tawi la Yanga WhatsApp makao makuu. Nimetoka Tanzania kuja Ghana kwa ajili ya mchezo wa Yanga pamoja na Medeama kwa sababu hii ni timu yetu na sisi ni wanachama wa Yanga, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuiunga mkono kwa kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya hivyo kwa uwezo wake aliojaliwa. Kwa hiyo mimi nimeona nitoke Tanzania kuja kuiunga mkono timu yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Tutaibuka na ushindi wa kutosha na kuifanya timu yetu izidi kusonga mbele na kuipeperusha bendera ya Yanga pamoja na bendera ya taifa letu la Tanzania.
Toka umefika umepata nafasi ya kushuhudia maandalizi ya kikosi kuelekea mchezo huo. Taswira inaakisi vipi au inaakisi nini kwa wewe vile ambavyo umeona?
Kwa bahati nzuri sana ambayo nimepata kushuhudia timu yetu ikiwa inafanya mazoezi mbalimbali na ikiwa inajiandaa, ni ari kubwa ambayo nimeona kwa wachezaji wetu kuelekea katika mchezo huu wa leo, na nina imani kwa ari waliokuwa nayo basi tutaibuka na ushindi tena mkubwa sana, na kikubwa zaidi ni Watanzania tu waliokuwepo nyumbani kuiombea timu yetu, kwa kila mmoja kwa imani yake aliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Matokeo haya ambayo tutayapata siku ya leo ni matokeo ambayo moja kwa moja yanaipeleka timu yetu pale tunapopataka, kwa sababu bado tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Tukishinda mchezo wa leo, tukashinda mchezo wa nyumbani ambao tutarudiana na hawa, basi next time game zitazokuja tukienda Misri tukachukua sare, tukaja nyumbani pia tukashinda, basi alhamdulillah tunasonga mbele kwenye kundi letu.
Unaziona alama tatu katika uwanja wa ugenini,
Sio tatu tu, tunachukua tatu na tunaenda kuchukua tatu tena nyumbani.
kwa maana ya alama sita kwa Medeama.
Ya, uhakika. Ya, uhakika, uhakika, uhakika.
Uhakika hilo unalo kabisa. Kipi kinakufanya ujiamini kwa namna hiyo, ikiwa hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba upo nafasi ya nne, nafasi ya mwisho kabisa?
Kwanza siku zote bingwa huwa lazima apitie changamoto. Huwezi kuwa bingwa kiurahisi kivile, na ujue kabisa hii ni Champions League. Kwa hiyo mwisho wa siku ili uwe bingwa lazima kuna ngazi upitie, na huwa siku zote wa mwisho huwa anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinachonipa nguvu kwanza ni uimara wa timu ya Yanga na lakini pia na maandalizi ambayo yanafanyika kuelekea katika mchezo huu, na lakini kingine zaidi ni ari waliokuwa nao wachezaji wetu wa Yanga, lakini kingine zaidi ni ari ya mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama. Nadhani umeona kwamba tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini ni kama hatujapoteza. Tukatoka sare Taifa, lakini ni kama hatujatoka sare. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna utofauti mkubwa wa mashabiki wa timu nyingine na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatupa matumaini kwamba iwe isiwe Yanga itafika nusu fainali, kwa sababu sisi robo ni kwamba tayari tumeshapita.
Wananchi kwa maana ya mashabiki, mmekuwa na namna tofauti toka kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad, mchezo mliopoteza alama tatu kwenye kipigo cha mabao matatu, lakini mchezo wa nyumbani dhidi ya Ahli tumebahatika kuondoka na alama moja, lakini bado matumaini ni makubwa sana. Nguvu kubwa mnaipata wapi? Mchezo wa tatu sasa dhidi ya mabingwa barani Afrika.
Ukiwa na hela kulala njaa umependa, kulala njaa umependa.
Ukiwa na hela,
Kwa hiyo Yanga tumepoteza ni kama mtu ambaye mwenye pesa ameamua kulala na njaa. Ndio maana unaona mashabiki wa Yanga na wanachama wake hawakati tamaa na wana furaha kubwa, kwa sababu wana matumaini na utajiri waliokuwa nao kutoka kwa wachezaji, mashabiki wenyewe, wanachama, viongozi, ya imani kubwa ya timu yao kwamba itafanya vizuri. Kwa hiyo ukiwa na hela huwezi kulala na njaa. Ukilala na njaa umependa.
Kocha Augustine, mwalimu anayenoa kikosi cha Medeama, hapo jana amesikika kwenye press conference, ni kama anaonyesha namna fulani ya kujiamini zaidi na kuona kwamba Yanga ni ya kawaida, kutokana na kwamba imetoka kumfunga mpinzani ambaye alimfunga Yanga katika uwanja wake wa nyumbani.
Yeah.
Kujiamini kwake kwa kupitiliza, unaona kunaweza kukaleta athari yoyote?
Yeye ni kocha na yuko kazini. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni kocha yuko kazini, basi ni lazima ajiamini na kazi yake. Lakini mwisho wa siku baada ya dakika 90 atakuja kuona. Lakini ukumbuke kwamba Yanga huwa tunawapenda watu kama hawa.
Ambao wanatudharau, na mwisho wa siku nadhani wanakuja kukipata baada ya dharau. Hakuna mtu ambaye aliwahi kutoa maneno ya kejeli kwa Yanga akabakia salama. Kwa hiyo na yeye pia baada ya dakika 90 atapata alichokipanda.
Magoli unayaona?
Ya kutosha brother.
Nani unaona akianza?
Akianza kufunga kwenye kikosi cha Yanga? Binafsi nikwambie tu kwamba kila mchezaji ndani ya Yanga ana umuhimu wake, na yoyote yule atakayeshinda ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo nani atafunga, nani atofunga, kikubwa zaidi tu ni nikwambie kwamba Yanga tunaenda kuibuka na pointi 3. Hilo sio ombi bali ni lazima, tunaenda kuibuka na pointi 3.
Una lipi la kuambia wananchi kutoka nyumbani Tanzania, lakini kwa wale watakaopata nafasi ya kuingia uwanjani hapo baadaye?
Kwa Watanzania waliokuwepo nyumbani niwaambie tu kwamba wasio na wasiwasi. Watu wa Yanga tupo huku Kumasi pamoja na wachezaji wetu, wanachama tupo wa Yanga. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tunaipambania timu yetu. Wao waliokuwepo nyumbani kwa sababu hawajapata bahati ya kufika huku, basi kikubwa zaidi wao ni dua tu kwenye timu yetu. Sisi huku tunaipambania timu na inshallah tutapata matokeo.
Lakini unafahamu wawakilishi ni wawili, Yanga anaanza leo, then mtani anafuata kesho.
Kikubwa zaidi yeye lolote tu limkute.
Dua mbaya imfikie.
Lolote lile limkute tu. Sisi tunaangalia mechi yetu ya leo.
Lakini Wydad sasa hivi naye anaonekana ni kama tia maji tia maji.
Aye lolote lile limkute tu.
Kama ni kuondoka na alama tatu aondoke nazo.
Akiondoka na alama 3 ni za kwake. Akifungwa kafungwa yeye tu, akifungwa amefungwa yeye. Akiondoka na alama zake 3 ni za kwake. Lakini akifungwa pia tutafurahi.
Sio kwamba akiondoka na alama tatu mtafurahi kama
Hapana, hazina faida kwetu, zina faida kwao.
Hazina maana ya aina yoyote.
Hazina faida kwetu, zina faida kwao.
Kwa lolote limkute huko Casablanca.
Lolote limkute tu.
E bana, nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema, tukutane baada ya dakika 90 kutamatika.
Shukrani. Shukrani sana.
Pamoja sana.